Haya, tunaanza rasmi patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu. Anaitwa nani bwana mle?
Simon Kiberenge.
Oh, Simon eh?
Yes.
Atueleze nini ilitokea jana kwa sababu amekosana na mke wake jana, eti aliitisha namba ya supervisor na pia anamkumbusha kwamba hiyo namba naringa nayo mimi ndio
Kutafutia job.
nilikutafutia kazi kwa huyo supervisor. Sasa jamaa anasema kama mwanamume asikii vizuri. Oye Simon,
Yes, Bwana Gidi na Ghost.
uko mahali utaweza kuongea?
Yeah, naongea.
Sasa unasema unasikia vibaya mke wako anakukumbusha yeye ndiye alikutafutia kazi.
Ndio.
Na ni kweli yeye ndiye alikutafutia kazi?
Hey, yeye ndio amefanya ninafanya kazi saa hii.
Aliongea na huyo supervisor.
Aliongea na supervisor. Nilikuwa nyumbani by the way. Akanipigia simu juu yeye anakuanga Nairobi hapo. Akaniambia kwamba kuna kazi mahali kama naweza fanya nikuje nifanye.
Ufanye.
Sasa nilipanda gari nikakuja mpaka Nairobi hapo Kiambu. Akaongea na supervisor huyo, nikaingia kazi Desemba tarehe 7. Sasa nafanya fanya tu kazi, lakini sasa kuna msichana alikuja kumuulizia kazi tena. Akasema, akaniuliza kama kuna nafasi huku kwetu. Nikamwambia hata jana supervisor alikuwa anatafuta watu. Kama itawezekana akirudi kesho nitamwambia, nitaongea na yeye alafu nikupatie namba yake ufanye nini? Muongee na yeye, ama kama sio utanipatia namba ya huyo msichana niongee na yeye, atampigia direct. Waongee na yeye. Akasema ni sawa. Si jana asubuhi tuliachana tu vizuri, nitoka tu kwa nyumba vizuri, hakukuwa na shida. Niko kukuja kazi akanipigia simu kama supervisor hajakuja. Akaniambia huyo supervisor amekuja, nikamwambia hapana, bado hajakuja, lakini amenipigia simu amesema kama huyo msichana hako afanye nini, unipatie tu namba yake, akifika ampigie waongee na yeye, wakutane waongee, ampeleke kazi.
Kazi.
Akaniambia hawezi nipatie namba ya huyo msichana, sijui ninataka kutongoza huyo msichana kwa simu, sijui nini. Nikamwambia ni sawa. Nikamwambia ni sawa. Sasa wewe unasikia, kwani ukipatia mtu namba, unapatia tu mtu namba, mtu mwenye hujui, mtu mwenye hata hamjai onana na yeye, unaweza anza kumtongoza kweli? Sasa kuna maneno aliniongeleza, unajua, aliniongea akaniambia kwamba unajua mimi ndio nilikutafutia hiyo kazi, tena naweza fanya uache hiyo kazi.
Aya.
Nilisikia vibaya sana Gidi na Ghost. Tena nami nikakasirika, nikamwambia tangu maisha yangu yote venye nimeanza kazi, sio yeye alikuwa ananitafutianga kazi, nilimjibu hivyo. Nilikuwa natafuta kazi mwenyewe naifanya, najua kufanya kazi na sio lazima nifanye hii kazi yenye alinitafutia, naweza iacha saa yoyote. Alisikia vibaya eh?
Ukamwambia hivyo? Ukamwambia hivyo?
Nikamwambia hivyo. Sasa alisikia vibaya sana, akaanza hata kuongea maneno mabaya. Hivi ya kweli nilikasirika, nilikasirika sana, na kuna jambo nilimuongelesha, siwezi ongea mbele ya Radio Jambo kwa sababu nilimuongelesha vibaya. Hivi mimi yeye ako kazi, mimi niko kazi. Si hiyo maneno ikaisha. Supervisor akakuja, nikaambia supervisor, lakini huyo hajanipatia namba, amekataa kunipatia namba, lakini wacha nikutume mahali yako uende akupatie ule msichana kama ama akupatie namba ya huyo msichana direct, juu hataki kunipatia. Supervisor akaenda huko wakaongea na yeye, sijui venye walimaliza. Mimi nikajua tu maneno imeisha. Hivi kutoka kazini jioni, najua mimi sikuangi na key ya nyumba. Yeye ndiye anakuanga naye. Bibi yako kuja kwa nyumba mpaka asubuhi ya leo.
Aya.
Nimelala kwa mlango.
Umelala nje?
Just imagine.
Wa.
Nimempigia simu leo tu asubuhi, tumeongea, amesema atarudi kwa nyumba siku yenye hata roho yake itatulia, lakini hawezi nipatia hata kitu. Kuna msichana tunakaa naye kwa ploti wanafanya naye, nimetuma hata huyo msichana amekataa paka kupatia huyo msichana kifunguu. Sasa sijui hiyo ni nini. Yeah.
Do, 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 do.
Hiyo si vizuri hata kidogo. Na hii nyumba nani huwa analipia hii nyumba?
Yeah. Mimi ndio nalipia Gidi, mimi nagharamia kila kitu. Huyo bibi anafanya kazi, lakini kitu hata mboga ya shilingi 10 aleti kwa nyumba. Unasikia? Mimi nagharamia kila kitu, kama ni nyumba kulipa, kama ni chakula, kama ni nini. Bibi anaweza kuja kwa nyumba Gidi jioni. Labda anakuja anafungua mlango. Mwanzo umekuja hata na hiyo chakula. Bibi akishaacha nini gasi hivi na anaweka chakula, bibi anatoka na kuambia wewe endelea na hapo. Atarudi saa yenye anataka. Anakuja anapata mimi nimepika, nimeshughulika, anakula, yeye anaingia kulala. Bibi, hiyo ni vizuri kweli?
Wewe ndio unapika?
Yeah.
Okay.
Haya, nakufeel ndugu yangu, tulia hapo kidogo, wacha tujaribu kumpigia, tusikie anasemaje na muone, tuone kama mtaweza kupatana eh?
Sawa.
Haya, shikilia kidogo tu dakika moja tumtafute mke wako. Haya, nampigia huyu mwanadada
Please enter your complete PIN number.
anaitwa Faith. Unajua wanaume pia hawataki kukumbushwa kama alisaidiwa na mke. Na sijui ni kwa nini.
Kukumbusha si vibaya.
Sorry, the person you're calling is currently on another call. Kindly hold.
Wacha ni hold. Hello Faith. Hello.
Hello.
Faith, habari ya leo Faith?
Yes. Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Hmm?
Si unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Ati?
Unajua patanisho
Patanisho?
ya Radio Jambo?
Eh?
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa anasema ni kama mlikosana kidogo na anasema akuombe msamaha.
Oh.
Kwa sababu anasema mlikosana jana kidogo. Anataka tu labda muweze kusameana kwa sababu anasumbuka kiakili. Bwana mle anaitwa nani?
Anaitwa Bwana Simon.
Simon.
Sasa mbona ameleta kwa Radio Jambo?
Kwa sababu anasema amejaribu kufikia lakini hamjaweza kuelewana. Anasema hata jana eti alilala nje, alilala kwa sababu haukurudi nyumbani kufungua mlango.
Sasa si yeye alijua makosa yake.
Oh, alifanya makosa fulani eh?
Yeye ako na makosa yake.
Makosa yake ilikuwa ni gani?
Poa.
Mimi yake mimi.
Acha kwanza kuna kitu ya
Faith.
Yes.
Makosa yake ilikuwa gani?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwani Faith alikuwa na amekata simu?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Nimesikia ni kama anataka kulia ama ilikuwa nini?
Hata mimi nimesikia kitu kama hicho.
We bwana Simon,
Yes, Bwana Gidi.
umesikia sauti ya mke wako?
Ndio huyo.
Lakini amekata simu na anasema wewe unajua makosa na hujatuambia makosa.
Na
Makosa yako ni gani bwana Simon, kabla nijaribu kumpigia tena?
Gidi na Ghost, mimi sijui kosa langu juu ya yeye angeongea msikize kosa langu na yeye mimi tena niseme langu kama kuna kosa tujue ni nani mwenye ako na makosa juu akitaka akikosa kuongea
Ama ulimwambia mambo fulani ambayo ni machungu sana kwake, kwa sababu vile amekata simu kuna vile ni kama nahisi machungu fulani.
maneno tu na kikazi. Nilimwambia kama unaona ni kazi umenitafutia naweza iacha na niendelee na kukaa na venye nilikuwa nakaa na nilikuwa nafanya kazi zangu. Kuna neno yenye nilimwambia kweli Gidi moja, lakini siwezi sema kwa Radio Jambo.
Hilo ni neno ambayo inahusiana na mambo gani?
Maneno tu ya kindoa kinyumbani.
Huenda hiyo ndio ilimuumiza roho kwa sababu vile amekata simu. Hebu shikilia hapo nijaribu kumpata tena eh?
Sawa.
Kuna kitu huyu ndugu aliambia huyu
Please enter your
mwanadada.
Bibi yake.
complete PIN number.
Do.
Acha nijaribu kumpata tena tusikie kama wanaweza elewana. Hebu acha tujaribu tu, lakini vile amekata simu. Halo Faith.
Yes.
Pole sana kwa mambo yote ambayo mnapitia. Kwa hivyo unasema alikukosea sana.
Eh.
Okay, na ilikuwa ni kwa maongezi ama tabia?
Ako na maongeo mabaya. Ani ajui kuongea na mtu polepole.
Oh.
Akiongea ni matusi.
Ni mtu wa matusi.
Mtu wa matusi tena mbaya, siwezi sema hapo, mwambie ni matusi gani, ako na matusi mbaya mbaya.
Wewe unaweza muuliza kitu kwa upole na yeye utamwambia kitu, na yeye badala ya kuongea ameanza kukutusi, na anakutusi bila kujua ni nini anakutusi nayo. Hakuna kitu kubwa imefanya akutusi. Sasa baadaye ndo ana regret ajue, oh, nimemtusi ndio sasa naomba msamaha. Nikasema kila siku msamaha msamaha haita nini itanisaidia. Eh? Juu matusi ni mbaya, hata nikisema hapo ni mbaya, muulize anatusi aje. Si mtu mwenye naweza sema ni mtu mpoa. Juu mtu kama uko na bibi unafaa ujue huyu bibi nafaa niongee na yeye hivi na yeye anafaa niongeleshe hivi. Hasa mimi nitakuuliza kitu.
Yaani lazima ukuwe na mipaka fulani, yaani huwezi vuka mpaka fulani hata kama ni matusi, si ndio?
Yeye ananga mambo ya kusema anaweza jicontrol.
Hana speed governor kwa matusi.
Ako na ndio hiyo sasa, ako na matusi mbaya kabisa. Sasa baadaye ana regret, anasema pole. Na unajua matusi inachoma, afadhali mtu akuchape kuliko matusi.
Matusi inachoma. Okay.
Na matusi yake ni mbaya.
Oh, Simon.
Sasa
Yeah,
Sasa.
nimeona tu aendelee na kazi zake, mimi aniache.
Oh, okay. Simon, umesikia?
Namsikiza Gidi.
Haya, mwambie kile ulikuwa unataka kumwambia tafadhali.
Hello Faith. Hello.
Hello.
Mambo.
Mimi niko poa.
Faith, nimekuomba msamaha kuanzia jana vile tulikosana. Najaribu kukuambia rudi chini, tulia. Saa hii asubuhi nimekupigia simu siku wote, haujashika simu mpaka ukakata simu zote ukafunga. Nimekupigia asubuhi ya leo nimekuambia kama ni makosa. Faith, nimekutusi mara ngapi? Ni mara moja hiyo ama kuna zingine nilikuwa nakutusi kule nyumbani? Kama ni hiyo mara moja, si mtu usamehewa. Mimi tunakaa, wewe ndio ulifanya nikatoka kule nyumbani nikakuja hapa kazi, niko kazi. Eh? Inga unataka kunionyesha madharau gani? Tu ni kama ni kuelewana, tukae kwa upole, kama ni gharama zote kwa nyumba pale.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Faith amekata simu, inaonekana hataki kusikia maneno yako
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
bwana Simon. Amekata simu tena bwana Simon.
Mimi Gidi sasa sijui yeye angesema tu ni jana hiyo peke yake ama ni siku zingine zote? Si ni jana tu ile peke yake, hasira zenye nilikuwa nazo Gidi. Eh?
Unasema uli
Na sio siku nyingine na mtu singi. Kama nikiwa akiongea tunaongeanga na yeye vizuri, tunaelewana na inaisha. Ile jana nilikuwa na hasira Gidi, mtu kukuambia na tena ananiambia kwa simu, nimetoka tu kwa nyumba vizuri. Eh? Hiyo maneno tulikuwa tumesuluhisha na huyo msichana, kuuliza tu namba. Nikamwambia hapana, hiyo namba ni supervisor hajakuja, nipatie tu ile namba. Supervisor akikuja atampigia waongee waelewane. Mtu kukuambia hiyo kazi,
Lakini hapo ndio bwana Simon ungemalizia hiyo story, wewe uondoke uende zako. Lakini sasa uliendelea na ukajipata umemwambia maneno fulani ambaye imemuumiza roho.
yeye ndiye aliendelea Gidi, yeye ndiye aliendelea.
Anasema mpaka anasema afadhali umpige kuliko matusi.
Matusi.
Anasema kuna matusi fulani ambayo ulimwambia ambaye ile imemnini ime
Yeye ndiye aliendelea Gidi kwa kuniambia ati hiyo kazi mimi ndio nimefanya na mimi ndio nafanya, unafanya, hata naweza fanya uwache. Unasikia? Sasa Gidi, hiyo ndio iliniuma, nilimuongelesha kweli na sikatai, nilimuongelesha.
Okay. Okay. Na
Na ni hiyo jana peke yake, hakuna siku nyingine nimewahi kaa na yeye chini tukatukanana, tukaambiana maneno mabaya, eh?
okay, bwana Simon. Bwana Simon, what if umpatie muda kwa sababu labda bado amekasirika?
Yeah.
Umpatie muda mpaka atulie, alafu nimuongee msameane.
Yeah.
Hii inaweza kuwa sawa.
Sasa hata vile nimempigia simu Gidi asubuhi eh?
Nimekuuliza what if umpatie muda wa kutulia? Yaani usimsumbue na simu sasa hivi, utulie.
Mimi hata simsumbui, wakati nimempigia tu mara moja. Sasa nimemwambia tu basi kama hataki hata kukuja kwa nyumba ama hataki tuongee na yeye, apatiane tu kifunguo, bora tu nifungue mlango.
Haya, shikilia hapo kidogo nimuulize kama anaweza kupatia kifunguo eh?
Sawa.
Haya, wacha ni mpigie tena mara nyingine.
Please enter your complete PIN number.
Acha tumtafute tena Faith.
The Airtel subscriber you have called cannot be reached.
Haya.
Please try again later. Call *355# and set your favorite song as your hello tune.
Hiyo amezima simu.
Airtel.
Aya, amezima simu, huyu amezima simu. Kwa hivyo ni wazi kwamba hataki kuongea. Haya, bwana Simon amezima simu yake.
Yeah.
Amezima simu. Kwa hivyo mimi kile ambacho nafikiria umpatie muda, kwa sababu vile anaongea bado amekasirika na wewe, ama uende kawa labda pia amechukua hii nafasi ya kuweza kuachana na wewe.
Yeah. Yeah.
Hiyo pia huenda kuna uwezekano vile, kwa sababu najua ikiwa mwanadada na behave hivyo, pia huwa anangojea ka excuse kadogo tu, labda mkosane hivi, alafu pap anaondoka anaenda zake na mambo kama hayo.
Yeah.
Lakini kile ambacho ningependa kuuliza, wewe tulia, usimharakishe, usimpeleke mbio. Kama inawezekana, tafuta rafiki uende kwake uweze kutulia, ama labda baadaye umpigie simu umbembeleze akuletee kifunguu.
Sawa.
Na watoto wako wapi, Simon?
Watoto wako nyumbani.
Oh, wako nyumbani reserve, eh?
Ndio. Yeah.
Okay. Kwa mengi zaidi napatia wanajambo nafasi wa kupatia ushauri, eh?
Ni sawa.
Na usichukue sheria mkononi, labda uende sijui uvunje milango ama kumpiga ama jambo lingine pale, bwana Simon, eh?
Ningekuwa kuvunja mlango ningevunja hata hiyo jana. Lakini kwa uwezo sikuvunja kwa sababu ninampenda sana Gidi. Nampenda sana na kama ameona kitu kingine mbaya angetulia tu, wacha atulie, tutaongea, tutasuluhisha hiyo.
Wewe tulia, usimharakishe, na huenda baadaye akajifikiria na huenda mkaweza kupatana, eh?
Ni sawa.
Haya, asante sana. Kwa mengi zaidi sikiza Radio Jambo, na Jambo atakuwa natoa ushauri, eh?
Ni sawa.
Haya basi, asante sana, uwe na siku njema.